Siku chache zilizopita katika ukumbi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alijikuta akihutubia viti vitupu, huku viongozi na wanadiplomasia kadhaa wakiondoka kwa maandamano. Lakini kwa Netanyahu hali hiyo haikumzima, kwani alichukua jukwaa akijitangaza kama mwakilishi wa Israeli yote katika kupinga kuundwa kwa taifa la Palestina, huku akiyaita mauaji ya halaiki ya Gaza kuwa ni utani na uchonganishi wa damu. Kwa sauti ya changamoto, Netanyahu alilaani nchi zilizotambua taifa la Palestina wiki hii, akisisitiza kuwa si yeye binafsi wala serikali yake pekee, bali asilimia zaidi ya 90 ya Waisraeli wanapinga suluhisho la mataifa mawili. Upinzani wangu dhidi ya taifa la Palestina ni sera rasmi ya Israeli, alisema rais huyo. Wakati Netanyahu akitafuta heshima ya dunia, alikumbana na taswira tofauti, kwani mabalozi wengi waliondoka ukumbini, wakibaki wa Marekani pekee wakimshangilia. Kwa upande wa Gaza, imekuwa ikikumbwa na mashambulizi ya Israeli, kwani hadi sasa inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 65,000 ya Wapalestina wameuawa, huku wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, ambapo Netanyahu amekanusha vikali tuhuma za mauaji ya halaiki, huku akifananisha hali hiyo na Holokausti na akitupa swali lenye kejeli: kama tungefanya mauaji ya halaiki, je, tungewaambia Wapalestina waondoke? Je, Nazi waliwaambia Wayahudi waondoke? Katika hotuba yake, Netanyahu alijigamba kwa ushindi wa kijeshi na akamshukuru Rais Donald Trump kwa kushirikiana naye kwenye shambulio la kushtukiza dhidi ya Iran mwezi Juni, huku akishikilia ramani yenye maeneo mekundu: Iran, Yemen, Syria, Iraq, Lebanon na Palestina inayokaliwa, akijisifia mauaji ya viongozi wa Hamas, Hezbollah na Houthi, na hata kudai Israeli ilichangia kuanguka kwa utawala wa Assad Syria. Lakini mvutano wa kimataifa ulikuwa wazi wakati Saudi Arabia na Ufaransa wakiongoza mkutano wa kutambua taifa la Palestina. Netanyahu alishambulia uamuzi huo akisema, mnaambia Wapalestina kwamba kuua Wayahudi kunalipa, ni fedhea na mtaimarisha ugaidi. Katika hatua ya kushangaza, majukwaa ya habari yaliripoti kwamba waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Tony Blair anapendekezwa kuongoza mamlaka ya mpito Gaza chini ya mpango unaoungwa mkono na Marekani. Wakati huo huo, Trump aliahidi kuto kuruhusu Israeli kuimega rasmi Ukingo wa Magharibi, akizuia ndoto za baadhi ya mawaziri wa Netanyahu. Netanyahu kwa upande wake alisisitiza kuwa Israeli itabaki na udhibiti wa usalama wa juu kabisa Gaza hata baada ya vita, huku mamlaka ya kiraia yenye amani ikiundwa kwa kushirikisha Wapalestina wachache wanaokubali masharti yake. Netanyahu hakupoteza fursa ya kuzungumzia tishio la Waislamu wenye msimamo mkali, akijitangaza kama ngome ya dunia dhidi ya ugaidi. Maadui wetu wanatuchukia sote kwa chuki sawa. Israeli inapigana vita vyenu, alisema, huku akidai kwamba Israeli imezuia mashambulizi katika miji mikuu ya dunia bila kutoa ushahidi wowote. Lakini nje ya dunia iliyojaa shaka na hasira imeendelea kumwona Netanyahu si kama shujaa, bali kama kiongozi anayetafuta kuhalalisha vita vyake. Hali ya kutengwa kwake kimataifa ilikuwa dhahiri, na simulizi ya Gaza yenye damu na machozi iliendelea kupaza sauti dhidi ya hotuba yake isiyo na huruma.